Habari mpenzi mtazamaji wa Swahili TV. Jina langu naitwa Ahmed Kombo katika mwendelezo wa vipindi kadhaa katika kupitia kwenye chaneli yetu hii ya Swahili TV, ambapo tutakutana na mashehe mbalimbali pamoja na maukhti mbalimbali, maukhti ambao wanajishughulisha kwenye mambo kadha wa kadha. Kama leo tumeweza kupata bahati, tuko na ukhti pembeni, utamfahamu ni nani na anaitwa nani na anatokea wapi na hapa tuko wapi. Lengo la kipindi chetu ni kuweza kuelimishana na kuweza kuyatambua machache na kuweza kufahamu kazi mbalimbali, mambo mbalimbali yaliyokuwepo kwenye jamii. Maana kuna watu wanaumwa, kuna watu wazima, kuna watu hivi na hivi. Na hapo ni tuliokuwa naye, wengi wenu itakuwa mnamfahamu na wengi wenu huenda msimfahamu, ila mtamfahamu kupitia hapa. Kabla sijamtambulisha, ningempenda niulize kwanza ni jina kwa niaba yenu. Naam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina watu wengi wangependa kufahamu unaitwa nani dadangu?
Jina langu ni Saumu Amini Mshewa na jina la kampuni yangu ni Dr. Saumu Karama Herbal.
Mpaka hapo tu picha umeshaipata. Tuko na mtaalamu wa tiba asili. Wewe kama una maradhi, wewe kama una tatizo, wewe kama una jambo lolote, unaweza ukadondosha komenti yako hapo, ukauliza swali lolote, na ama ukihitaji mawasiliano yake, dondosha comment. Ukihitaji namba yake utaipata kupitia Swahili TV. Swahili TV imekuja kwa mfumo mpya, mfumo mwingine wa kuweza kukutengenezea wewe imani yako, kutengenezea wewe dini yako. Japo kwa vipindi hivi vinatizamwa na dini tofauti, vipindi hivi vinatizamwa na dini tofauti. Kwa leo tuko na Dr. Swaumu Karama. Dr. Swaumu Karama, tunataka tufahamu mambo machache kuhusiana na mfungo huu wa Ramadhani. Kuna vitu vidogo vidogo kidogo nataka tuvijue, hususani kuna watu wanazungumza mambo kadha wa kadha, lakini mimi nataka kujua kitu kimoja. Watu wengi unapofika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani kuna mambo huwa hayafanyiki, huwa wanafunga, lakini mimi nataka nijue wewe ni mtabibu, ni mtabibu wa aina gani? Tunataka tufahamu, mganga, mtu wa dua, mtu wa nini? Kwanza tufahamu hapo ili tuende kwenye swali letu la msingi.
Mimi ni tabibu ambaye ni karama, na karama hizi ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kupewa maono mbalimbali ambayo yananifanya kujua tafiti za mimea, tafiti za tiba na kujua maradhi ya watu yanayowasumbua, kwamba niwahudumie kwa njia zipi. Mara nyingi natumia dua pamoja na miti ya asili, miti dawa na miti ya lishe pia, kwa kuwasaidia watu matatizo yao.
Dr. Swaumu Karama, mimi nilikuwa na swali jingine la kuweza kukuuliza hapo hapo kuweza kujazia. Kumekuwa na mazoea ufikapo mwezi wa Ramadhani, wataalamu wengi wa tiba asili wamekuwa wanafunga vituo vyao kwa kunasibisha kwamba mwezi huu si mwezi wa kufanya tiba asili, lakini tukiangalia kwa upande wako wewe bado unaendelea kufanya matibabu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda utofauti wako wewe na watu wengine ni kitu gani? Na kabla hujajibu hilo, ni kitu gani kinachowapelekea wale watu kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani au zinapofika siku za Ijumaa kutofanya kazi?
Hapo sasa ndio zinapoingia imani potofu, kwa sababu maradhi hayachagui siku wala mwaka wala saa. Kuna mahospitali yapo yanafanya kazi, ikiwepo ukienda Muhimbili saizi utakuta wagonjwa Ocean Road, vituo vya hospitali vya afya vya kawaida tulivyokuwa navyo jirani zetu, kwenye wilaya, kwenye mitaa zinafanya kazi mpaka dispensary. Kwa hiyo kutoa huduma kwa jamii kuhusiana na matatizo ya maradhi sio mwezi wa Ramadhani tu, watu wanaumwa miezi yote, siku zote. Ndio maana mimi nafanya kazi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu nimejua na mgonjwa. Mgonjwa anaumwa, siwezi kumwambia rudi. Hizo imani tunapoziweka, kwa nini nimesema imani? Imani ni zile nafsi sasa za watu wanao mshirikisha. Sasa hapo ndio shiriki inapoingia, kwa sababu watu wanashindwa kuamini ukweli sasa uko wapi. Tiba asili ipo muda wote. Kama mtu anapoumwa, kama wenzetu wanatoa huduma, wana afya, wanatoa huduma ya afya kwenye vituo vyao. Kwa nini sisi watu wa tiba asili yani mtu anafunga? Hapo sasa mgonjwa anayeumwa anatakiwa ajiongeze mwenyewe kujua nini kinaendelea juu ya daktari anayenitibia, kwa nini mwezi wa Ramadhani anafunga na kwa nini siku ya Ijumaa afanye kazi. Endapo wewe unaumwa unakwenda kwake anakuambia mimi sifanyi kazi, Ikiwa kama mimi ni Muislamu, imani yangu, dini yangu ni Muislamu, Kwa hiyo nafanya na dua pia. Watu wakiswali wanafanya dua, wakifanya maombi wanafanya dua, chochote tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Na huyo Mwenyezi Mungu ndo aloumba sisi binadamu na akaumba miti, mimea, iwe ndio miti dawa ya kutusaidia sisi katika hii dunia yake, tupate upepo, tupate na tiba hapo hapo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mwezi wa Ramadhani nifunge wakati watu wanaumwa. Kwa hiyo mgonjwa mwenyewe anatakiwa ajiongeze kuomba. Kwa nini mimi dokta wangu anayenihudumia mwezi wa Ramadhani afanye kazi?
Ingalikuwa ndani ya Ramadhani ile ndio umeshushwa Qur'ani.
Wakati mwezi wa Ramadhani ndio umeshusha Qurani, na mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao chochote utakachokiomba, chochote kwa Allah utakachokiomba wewe kwake unajibiwa. Sasa leo hii kwa nini itokee kwamba eti mimi Dr. Saumu nafunga, yani nifunge tiba?
Ufanye katiba kwa sababu ni Ijumaa, kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani.
Hiyo kitu ambacho haitaki. Au kwa sababu ni Ijumaa? Hapana, Ijumaa mimi nitafunga naenda msikitini kuswali, kwa sababu siku ya Ijumaa lazima mimi nikafanye ibada msikitini. Nitafunga kwa muda ule ninaoenda msikitini, lakini mgonjwa atakaye kuja asubuhi atapata huduma, atakaye kuja mida ya saa 5 atapata huduma, na kwa muda wote ambao mtu anapokuja ana shida, ana maradhi, matatizo aina yoyote, tunatibia, natibia mimi.
Tiba unazofanya wewe zinatambulika kwa mujibu wa dini ya Kiislamu.
Zinatambulika katika dini ya Kiislamu kwa sababu maradhi yameshatajwa hata katika Qurani, ya maradhi hayajatupata sisi tu, yamewapata mpaka mitume. Tiba zimetokea huko. Kwa hiyo mimi nitakuwa nani? Kwa hiyo ugonjwa, maradhi yapo kila siku, watu wanaumwa, na hivi ni vipimo tu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka waja wake ambao amewateua wenye karama, lakini pia hata wale madaktari, hata wale madaktari vidonge wanavyotumia vyote ni miti dawa ile. Yote ni miti dawa. Hakuna science yoyote inayopita bila miti. Ila kule kumetengenezwa kisayansi, huku sisi tunatumia kiasili. Kwa hiyo hata mtu ambaye anahusika yoyote kutoa huduma zile za msaada, tuko tofauti kwamba wale wamesoma sayansi, na kama mimi hapa ni karama ambaye ni Mwenyezi Mungu ameniteua kunipa uwezo wa kujua kwamba huu ni muembe unatibu maradhi haya haya, na nikauchemsha kweli nikampa mtu akapona. Huu ni mwarobaini unatibu maradhi kadhaa. Haya maradhi utakayotibia kwa mwarobaini huu watu wanapona, na kweli wanapona. Kwa siwezi kusema kwamba imani yangu, yani dini yangu kwamba itavunjika kwa ajili ya miti, wakati hata sisi tunaishi tunaiona miti mbele yetu machoni. Miti ipo kila pande. Hata katika nyumba zetu zimejengwa pia miti imehusika hapo kuwezekea mapaa.
Ni sahihi.
Kwa hiyo miti ni faida ya kwetu sote wanadamu.
Dr. Saumu, kabla hatujafika mbali kidogo, ningependa kufahamu kitu kimoja kwamba watu wengi wanakuwa na dhana kwamba hawaelewi nini maana ya ukarama. Maana wengine labda wanaweza kahisi labda unapandisha, unawaza, unafanya hivi. Hebu wafafanulie. Wewe ukarama wako upoje? Ukarama dawa unazipataje? Tumezungumza katika vipindi kadhaa vilivyopita. Sasa tunahitaji kidogo wa Tanzania, maana kuna wengine wanasema hapana, huyo labda atakuwa anafanya hivi, huyo labda atakuwa anawaza, anapandisha, anawaza dawa hivi na hivi hivi na hivi. Hebu eleza ukarama wako wewe na watu wale wanaopandisha, utofauti uko wapi? Yani tunataka kuona utofauti mkubwa baina hapa, uelimisho wa Tanzania wapate kuelewa zaidi.
Kwa nini nimesema ni karama?
Yes.
Ni karama kwa sababu sijarithi pia.
Yes.
Katika familia hakuna babu, hakuna mtu yote ambaye labda alikuwa anatibu hizi tiba za asili. Isipokuwa kwamba mimi karama nimezaliwa nayo tangu nikiwa mdogo sana. Nilikuwa naona vitu vingi, yani napenda kwamba kitu nikikiona napenda kukichambua. Kwa karama ni jambo ambalo upeo ambao mtu anapewa na Mungu bila kufundishwa wala kusomeshwa. Mungu mwenyewe anamteremshia kupitia malaika wake kwamba siwezi kutamka na waona vipi au napokeaje. Yani kuna vitu vingine huwezi ukavizungumzia hadharani, yani ni vitu vya siri.
Na hadharani. Vya siri.
Lakini mimi nikitaka wewe kukujua sasa hivi una matatizo haya, umekuja kwangu, utakuja kesho najua, kutokana na taratibu ambazo za kara.
Haufanyi ramli wala nini.
Yani mimi ramli kwanza sijui.
Wenyewe. Wanasema kwamba hapo hapo, unajua raha kipindi huko tunapiga story huko tunaelezana. Wanasema kwamba kumtabiria mtu maisha yake, baadhi ya mashehe huwa wanasema kwamba kutabiri maisha ya mtu ni sawasawa kutangulia Ama ni kama wanasema ni ghaibu, kitu kama hicho, kama nitasahihishwa. Kujua ghaibu ya mtu, uwezo huo alikuwa nao mtume peke yake, lakini mwenye jukumu zito zaidi ni Mwenyezi Mungu zaidi, ambaye ndiye anayejua maisha yako. Sasa wewe una uwezo wa kumtafsiria mtu na ukajua kuna moja mbili tatu. Hii ghaibu wewe unaipata wapi?
Sikiza nikwambie ndugu msikilizaji na mtangazaji, ujue kuna tofauti, yani kuna tofauti kubwa sana ya hivyo vitu vya hizo vinazosema ramli, ndio hizo chonganishi.
Mtangazaji, maana Watanzania wengi wanahitaji kufahamu, waondoe wasiwasi.
Mtu anahisi kasha kuchukua akili yako, mawazo yako, kashayafanyia kazi, kwa sababu unapomwendea inategemea na wewe umemweleza nini ulichoendea kwake, sawa?
Chonganishi hizo. Yes.
Na shiriki inaenda pale ambapo nafsi yako wewe umeielekeza kufanya mabaya.
Okay.
Umenielewa? Yani kufanya mabaya. Hivi kwa mfano kwamba wewe unaumwa ukaja kwamba mimi naumwa hiki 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 hiki. Tafiti ziko nyingi. Kama ambavyo tunavyotafiti mimea, sawa? Kama ambavyo tunavyotafiti mimea mpaka ikapatikana hii mimea 7 inatibu tumbo, inatibu hivi kupitia karama hii hapa na yale yani maono nasema na karama za kujua tatizo la mtu, mimi nitajua kwa kumuona.
Kumuona tu unajua huyu tatizo moja mbili tatu.
Kumuona tu najua kwamba hii kesi hii ni ya sihiri, yani namaanisha ni ya maradhi ambayo ya kupigwa na uadui labda washirikina, lakini pia kesi hii kapime vipimo hospitali, ukiniletea majibu tutakupangia tiba. Mwingine wanakuja washapima huko, na kwamba mimi nimepima na vidonda vya tumbo ambavyo haviishi vya muda mrefu. Sasa tunakataaje uchawi? Yani tunakubali kwamba tusome dua kuondosha machafu, tunakataa miti, kitu ambacho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Kama mimi nitasoma dua, nitasoma Yasini kwa ajili ya kubatilisha uchawi, nitasoma Qurani kwa ajili ya kubatilisha uchawi, alafu pia mti nautegemea uwe kivuli kwangu, lakini pia nitaamini vidonge vinaponya, nitakataaje miti?
Wakati kidonge ndo miti.
Yaani utakataa miti unakubali mchicha, kwamba mimi mchicha nikupika ni chakula, mboga nalia ugali. Unakataa miti unakubali ugali, kwamba ugali huu mimi nikiusonga, lakini ni jamii ya mimea ambayo umeipanda kwenye ardhi.
Mimea ni sawa.
Kwa hiyo hata na miti nayo ni mimea imepandwa kwenye ardhi, tunaitegemea. Sasa nikirudi kwenye utabiri, kubashiri jambo.
Kubashiri bwana
Utabiri, kubashiri ni vitu vinavyokuja kabla. Hiyo ni uwezo wa Mungu, yani wewe mwenyewe tu kabla hujaja kwamba unataka kuja kwangu mimi, nishakujua kwamba wewe kesho unakuja saa fulani, una matatizo kadha kadha kadha.
waliompa mtu. Kwa hapo hapo kwanza nisimame kidogo. Kwa kipindi mimi Dr. Saum Karama napiga hesabu za kuja huku, ushajua kabisa bwana Ahmed Kombo anakuja.
Anakuja kwa ajili ya jambo gani? Shajua kabisa. Yaani mimi najua hata nikitembea hivi najua wewe bwana umekuja, uko vizuri, wewe umekuja hivi. Ila tunastamiliana tu. Kwa sababu haya maisha yapo kila siku.
Kwa wapo ambao wanakuja kwa ajili ya kupima wewe kiuwezo, wapo ambao wanakuja kwa ajili ya shida.
Kupima pia. Wapo wanaokuja kwa ajili ya shida, wanaokuja kupima uwezo, hivyo vitu vipo. Hivyo vitu vipo. Hata wenzetu pia huko mahospitalini, sawa? Si wapo madaktari bingwa, specialist ambaye yeye huyo anajulikana kabisa, huyu kazi yake ni moyo tu. Huyu kazi yake ni ini tu. Kwa hiyo hata tukubali tu kwenye tiba asili, vipo vitu wenye uwezo ambao vimeteuliwa.
Wapo watu wake.
Hiyo miti wewe tutaijuaje kama dawa kama Mungu hajateua watu wake?
Ni sahihi.
Na kama shehe alisoma Qurani imerithishwa, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume na manabii waliotangulia, ambao tulikuta ni urithi tumeukuta, tunasoma, tunaviamini. Kwa hata miti tuamini kwamba vipi ilitajwa mikunazi kwenye Qurani. Tunakataa vipi kama mkunazi unabatilisha uchawi? Kama uchawi umetajwa kwenye Qurani upo. Kwa hiyo tunakataa vipi kubashiri? Maradhi haya yametokana na upepo mbaya. Maradhi haya si kwamba yametokana na ismi za jini. Huyu binadamu anateseka, lakini maradhi haya amelazwa hospitali hapa, lakini kabisa ugonjwa huu huyu labda kapigwa jini. Kwa hivyo vitu vya mashitani vipo. Sasa kuna vitu ambavyo wanadamu au watu wengi wanashindwa kuvitambua kwa sababu hawajapewa uwezo.
Hatuelewi. Kama mimi mfano hapa sema maamuma tuseme,
Maamuma kama hujui huwezi kujua.
huwezi kujua.
Unaweza ukatembea uenda kwenye mashughuli unakula kabisa hapa na watu wamejaa, lakini tayari wewe ushaekewa kitu kwenye chakula. Unakataje sihiri? Ukitoka pale unaenda kufa tu. Lakini mimi huwezi kunikusanya kwenye umati wa watu afu nikaona kabisa pale pana nyama ile imewekwa sio nyama.
Unaona?
Watu wanaweka viwembe, wanaweka misumari. Watu wanakufa, tunashuhudia watu wanakufa, mashehe wanakufa wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo kama tunavyoona watu wanavyogombania vyeo pia, kila pande kuna mambo ya, kuna changamoto zake.
Kuna changamoto zake. Labda Dr. Saumu Karama, tunafahamu kwamba sasa hivi wagonjwa ni wengi, watu ni wengi. Nikupe nafasi ndogo kwanza kabla hatujafikia ukingoni ya kuweza kuwaambia labda we binafsi ni mtaalamu zaidi labda kwenye maradhi yapi, ukawatajia namba zako za simu. Tukitoka hapo tutaingia kwenye swala dogo kabisa, tutakuuliza swali dogo kabisa la kuweza kufungia kipindi chetu. Na chokupa sasa hivi nakupa nafasi ya kuweza kutambua kwamba watu wakutambue unaweza ukatibu nini na nini, na baada ya kutibu unaweza mtu kukupata kwa mfumo gani akihitaji kukupata wewe. Okay?
Maradhi tunayotibia ni maradhi karibia aina zote kwa kweli. Kama mara nyingi uvimbe nimebezi sana kwenye matatizo ya uvimbe, uzazi, ugumba kwa wanawake na kwa wanaume, lakini pumu tunatibu, vifua vikuu tunatibu, natibu pia mpangilio wa matatizo ya hedhi kwenda hovyo, na natibu pia vifua vya TB, lakini pia saratani kwenye maziwa na mirija ya uzazi kuleta shida kwa kina mama, tezi dume tunatibu pia.
Kama ikiziba au Somo, ngoja kwanza. Hadi tezi dume unatibu?
Natibu tezi dume.
Inachukua muda gani ukitibu tezi dume? Dozi inachukua muda gani?
Dozi ya tezi dume.
Ya tezi dume.
Kama ameshapata vipimo, imeshaingia kwenye nani, yani kabisa kwamba sasa huyu alishaanza na dawa, maana lazima wanakuwa wameshaanza dawa hospitalini. Tunampa dawa za kufungua ile mirija ambayo imeziba kule, lakini pia na za uvimbe kuyeyusha kwa ndani, kutibu lile tezi. Kwa hiyo inategemea dozi ya mgonjwa kwa matatizo yake aliyokuwa nayo. Kuna dozi ya mwezi mmoja, kuna dozi ya miezi miwili.
Okay.
Haizidi hapo.
Okay. Vingine hivi unavyovitibu?
Tunatibu pumu, vidonda vya tumbo, tunatibu maradhi mengi kwa kweli, mgongo, kiuno.
Kuna razi moja sijalisikia hapa kidogo.
Wagonjwa pia wanaosumbuliwa na virus HIV, dawa tunazo zile za kufubaza virus na za kumpa nguvu, hata amechoka kiasi gani, tukimpa dawa huyo bwana ana survive kabisa na anainuka anafanya maisha yake kama kawaida kama wengine. Maradhi kama maradhi ya mfumo wa mwili wa mwanadamu, pressure, kisukari, nguvu za kiume.
Hata wale ambao nilikuwa nataka niseme hapo hapo Dasaumu kwamba kuna watu wengine ndoa zao zimekuwa na kelele sana.
Wengine wanasumbuliwa na nguvu za kiume
Kina mama wanalalamika sana huko bwana, huku mambo sio mazuri bwana, kumbe nao nawashughulikia vizuri.
sana, wanapona. Wengine walisha, kuna wengine kwa mfano kama vijana walikuwa tangu wanasoma vyuo hawana uwezo kuwa na wake, walifanya masturbation, tunawapangia dozi zao za dawa ni aina tatu, anakaa vizuri. Wengine ni maradhi tu, pressure, wengine stress zinasababisha tatizo hilo.
Tatizo hilo.
Kwa hiyo mfumo wa homoni kubadilika pia na stress zinachangia.
Okay.
Dawa zipo nzuri kabisa za kuweza kurudisha mfumo wake akawa na nguvu zake, hata kama umeme umekaa legelege anarudi katika uwezo wake kabisa.
Okay. Sasa umezungumza hivyo, lakini sasa watu wakihitaji kukupata wanakupataje? Wakihitaji kukupigia simu wanakupigiaje? Namba yako au kukupata tu kwa ufupi?
Wakitaka kunipata, namba yangu ni 0763 43 97 14 na 0652 02 08 68.
Okay. Tunakuja sasa kwenye kufungia swali letu. Tuna swali tu la kizushi. Waswahili vijana huwa tunasema Uswahilini kwa tuna swali la kizushi kidogo. Swali letu la kizushi leo, kuna kitu kinaitwa nyota. Nyota ya punda. Kuna nyota ya punda, nyota ya kenge. Japokuwa sio mada yetu kwa siku ya leo, tugusie kidogo, siku tutaandaa kabisa. Tunasikia kuna nyota ya punda ama nyota, hebu tuambie.
Mimi kwa karama yangu na uwezo wangu alionijalia nao Mwenyezi Mungu, kwa kweli hivyo vitu vipo vinasemwa sana. Na naviona tu kwenye magazeti watu wanasema. Mwingine hata anaweza kukujia paka kwambia Daktari, mimi nyota yangu ya Simba. Hapana jamani, hebu ondoeni hizo imani. Ikiwa kama wewe ni binadamu, Mungu kakuumba wewe ni binadamu, unakuwaje na nyota ya Simba? Na wewe unaaminishwa kabisa kwamba nyota yako wewe ni ya Simba. Hakuna sayari iliyosema nyota ya Simba jamani. Hapo mtu anaambiwa na nyoka. Nyota yako wewe ni nyoka, nyota yako wewe ni nge. Na wanaamini kabisa watu. Yaani napenda niwafahamishe hivi, fanyeni tafiti kwa kina kujua nyota yako. Umenielewa?
Kwa unataka kuniambia?
Lakini kwenye maisha nyota kila mtu kawekewa za kwake. Kwa sababu tuna malaika wa kulia na kushoto, unakataje yani? Nyota tumeumbiwa kila mtu na ya kwake. Grade zipo tofauti tofauti, lakini kwa maisha uliopangiwa na Mungu.
So sio maisha ya shetani. Hizo nyota mnazozitaja hizo sasa hizo.
Hizo nyota punda nini?
Hayo ndio majini sasa, mashetani hayo sasa. Wewe ukishajijua umeambiwa nyota yako ya simba, yani haraka tafuta wenye uwezo iondoshwe, huo ni uchawi.
Nyota ya nyoka unakuta mtu akipandisha na hadi anajinyonga nyonga yeye.
Ya uchawi. Anagaragara, yani mambo mengi kabisa. Unakuta mtu kajiaminisha mimi nina nyota ya simba dokta. Iko hai nyota ionekani kabisa, hakuna nyota ya simba. Yani in deep kwamba kueleza kwa kina sana kuhusu habari ya nyota hapa itahitaji muda, afu tutagombana na watu huko.
Inahitaji muda. Hawezi kugombana na watu kwenye ukweli dokta wewe.
Watu wanapata riziki huko Swahilini, watu wanapata riziki.
Unapata riziki kwa dhulma lakini, kwa dhulma lakini.
Hakuna nyota ya simba, hakuna nyota ya nyoka wala nge. Tukileta tafasiri za nyota, wewe nitafute tu, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukitaka kuijua nyota yako unajua tu. Namba 4 zinahusika tu, wewe kwako tarehe yako na mwaka, tarehe yako ya kuzaliwa, mwezi na mwaka.
Ndio unajua mfano. Labda tumtoe wataalamu sasa ambao ni nyinyi.
Ukikutana na wataalam sasa ndio utajulikana kama wewe utu aridi au uko katika mtihani upi. Lakini hakuna simba.
Hakuna simba.
Hata Qur'ani haijazungumza nyota ya simba.
Ni sahihi kabisa.
Hivyo vitu vimetengenezwa. Sikiza nikwambie ndugu msikilizaji na mtangazaji. Kuna hawa wenzetu wa usiku wanaondoka na hizo, wanaambiwa wanapaa.
Watu gani?
Wanga.
Wachawi.
Yani wachawi wanawanga.
Wachawi.
Wale wanaondoka na nini?
Ndio tunataka, hebu tupe kidogo picha hapa inakuwaje?
Ndio huko kwenye unasikia nyota za simba ya kwako ishachukuliwa, wale washaichukua, unaikiwa nyota ya nyoka. Wewe unaishi na maisha kusema mimi nina nyota ya simba na nyota sijui ya nge. Wale washakuwekea wadudu wao, wewe unaishi nao. Nyota zako zishachukuliwa, zinapaisha ndege usiku. Kwani wana uwezo kuingia kwenye ukuta na wakaingia ndani, milango mmefunga, wakaingia kwenye mapaa. Sasa ukiwa na uwezo na macho, maono, ukiwa na karama, ukifanya tafiti za wale, miti ipo ya kuweza kudhibiti wasiingie na hizo nyota zikawa we hunazo. Dawa zipo.
Dawa zipo.
Naweza nikakupa faida moja tu. Kwa mfano, wewe ukijiona una wasiwasi wa maisha, yani kabla hujafika tu kwa Dr. Saumu Karama, kuna zawadi tu nataka niwape wananchi wa Tanzania pia. Mvua inatoka juu angani. Mvua inaponyesha, kinga maji yako. Koga yale maji, mwambie Mungu niondolee matatizo. Mvua, maji ya bahari yana uwezo wa kuondosha nyota kama hizo.
Ngoja turudie tena hapo hapo. Mvua inaponyesha, kama masaa kadhaa yaliyopita hapa ilikuwa inanyesha mvua hapa.
Mvua inaponyesha, kinga maji. Imenyesha mvua, si ndio?
Wewe unakinga maji moja kwa moja yanaondokea kwenye bati au ya
Hata yadondoke kwenye paa itaitwa ya mvua tu hayo. Ukidondoka, ukikinga katikati, ukikinga kwenye yakidondokea kwenye ndoo, yale maji weka oge. Mashakili hakuna kabisa. Maji ni tiba, maji.
Unaogea sehemu gani, msalani au popote?
Popote. Popote oga. Maji ya mvua pendeni kuyaoga, ni maji mazuri sana. Maji ya bahari. Bahari inaingia na kutoka masaa 24. Bahari inaingia na tunaamini kabisa, tunaona bahari haikai na uchafu, si ndio?
Na kutoka.
Penda kuchota yale maji, sio ukatumbukie mule.
Na
Mule utabeba na nuksi za watu wengine au vitu vilivyoingia. Kuna vitu vingi. Kwa hiyo penda kuoga maji ya bahari, lakini kwa kuyachota maji ya mto yanayotiririka, mto unaotembea, afu pia kuna miti.
Kwa kuyachota.
Sasa hapo ndio
Huko ndo tukutane sasa kwenye namba za simu sasa huko tuelimishane.
tutaonana kwenye namba za simu, tutaelimishana vizuri. Ukitaka kufika ofisini kwetu utajua kama wewe sasa uko kwenye punda, iondoshwe hiyo punda. Utapatiwa dawa ambazo za kukusaidia kuondosha hizo nyota, zikabaki za kwako ulizozaliwa nazo.
Kikubwa labda anachotaka kuuliza kabisa cha mwisho, la mwisho kabisa, maana na mimi sio mwanasiasa. Maana mwanasiasa utamsikia la mwisho, la mwisho, la mwisho kabisa. Ule ulipo hapa Kibugumo ni sehemu gani la kwanza? Na neno lako kwa watu ambao wameshahangaika sana kwa wataalamu wa tiba za asili, unawaambia nini wewe kama Dr. Saumu Karama?
Mi kama Dr. Saumu Karama na kwanza nawakaribisha kwenye kituo chetu Kigamboni Kibugumo shule, wafike, huduma watazipata. Lakini pia tuna na duka lipo Kariakoo pale. Kariakoo mtaa Pemba na Bonde, karibu na msikiti wa Idirisa, duka liko pale. Wewe ukifika tu pale mwambie dawa ya nyota, dawa za maradhi utazipata pale. Lakini pia tunapatikana Arusha, mkoani ni Arusha. Arusha pale stendi ndogo frame namba 320. Lakini pia tunapatikana Arusha Ngarenaro, mtaa Tindigani. Huduma hizo unazipata za maradhi aina zote. Yaani hapa nimezungumzia kwa ufupi wa maradhi kutokana na muda.
Kwa ufupi tu.
Tu nini hichi nilichokuuliza hichi, watu ambao wameshindikana, wameshahangaika kwa wataalamu mbalimbali, kwa hao wakifika Ramadhani wanafunga, wafanye kazi, washahangaika kila sehemu, washachinjishwa mbuzi sana, washakatishwa paka kwa mdomo sana. Labda wewe unalipi la kuambia? Maana unakuta mtu anakuambia mimi nimekatishwa paka kwa mdomo, nimemchinja paka kwa mdomo ili nipone.
Hivyo vitu havipo.
Sasa wewe sasa
Ila katika Qurani pia imezungumza mnyama sadaka endapo kama una matatizo yaliyozidi, ile inakuwa kama kafara yako, lakini sio kwa imani. Yani usijiwekee kabisa imani kwamba mimi nafanya hivi kwa sababu ya hili, hapana.
kwa imani nafanya hivi. Je, watu walioshindikana kupona sasa unawakaribisha vipi kwako?
Walioshindikana kupona, mimi nawakaribisha waje, mimi nafanya kazi muda wote, masaa 24 kituo changu, nawakaribisha wafike.
Okay.
Lakini pia ndani ya Ramadhani hii, kabla Ramadhani haijaisha, napenda kuambia wananchi wa Kigamboni na nje ya Kigamboni wakaribie kupata huduma hii ya tiba. Nitahitaji watu 200 wa bure.
Watu rudia tena kwa sababu hilo ni tangazo linakwenda kwa watu wengi.
200.
Watu gani, matatizo gani?
Aha.
Rudia tena upya.
Hapa kwenye upande wa maradhi, kama mtu ana maradhi yaliyozidi uwezo, kuna dawa zipo. Dawa zetu ni 10,000 tu. Lakini huduma ya bure naitoa kwa hawa watu ambao sasa wanasumbuka na hizo nyota, yani waje wenye matatizo. Tutakuwa na dawa za kufusha. Unajua kuna nyungu ya kufusha ya kuondoa mashaitani mabaya, ya kuondoa maibilisi wabaya, nyota kama hizo za kuwekewa.
Okay.
Fika tu yani. Wewe ukija hapa tutakupa maelekezo unatumiaje hiyo dawa.
Kwa hiyo sema kabisa upya, jamani, tunatoa ofa kwa watu.
Ofa kwa watu 200.
Waambie upya eh?
Ofa watu 200. Wakipita watu 200 kwenye hii huduma ya kufusha kuondoa matatizo, yani kinyota, kimaradhi. Pia kuna nyungu ya kuondoa maradhi. Maradhi kama maradhi tata ambayo hospitali yamepimwa hayapo, ujue maradhi yanatokana na ushirikina. Utapata hiyo dawa bure, utasaidiwa ya kufusha na kunywa.
Watu wangapi hao?
200. Baada ya hapo 200,
Mimi nataka urudie tena maana bado hawajakuelewa. Rudia tena upya kule.
yani watu top 200 wa bure hao, huduma yao itakuwa ni ndani ya siku 14. Maradhi, sijui mashaitani unasumbuliwa, sijui mimi nimefungika muda mrefu maisha, kutakuwa na dozi ya dawa zake ni ya siku 7, lakini pia kutakuwa na dozi ya siku 7 kwa ajili ya watu wanaosumbuka na hizo nyota walizobandikwa bandikwa hizo. Itakuwa ni ya bure hiyo huduma ndani ya Ramadhani. Nahitaji watu 200
Kabla Ramadhani haijaisha.
kabla Ramadhani haijaisha. Yani hapa hii wanielewe watu nilichokizungumza hapo, waje wapate huduma.
Wakuelewe Ramadhani. Okay. Okay.
Yeye akija abebe tu, yani cha kubebea pale shuka yake kufushia ile dawa, labda na mkaa wa kuja kuchemshia dawa yake.
Kwa ufupi utanunua mkaa.
Kama hana mkaa atakuja hapa, atawapa watu nini, atanunua au atawapa watu pesa,
Akija na jiko la gesi akakupa. Mimi bwana jiko langu la gesi nataka nifanyie kazi yangu.
anachemshiwa dawa zake, umeona? Na maradhi, dawa ya maradhi, kuna maradhi yatokanayo, naomba unielewe ndugu mtangazaji, kuna maradhi yanayotokana na virus wa kijini.
Jini nao wana virus.
Wana virus wa kijini wapo, ndio maana maradhi yapo. Si shetani. Wana virus wale. Ndio unasikia mara macho yameibuka, mara unasikia sijui kuna maradhi haya yamekuja. Kuna maradhi yanakuja kwa mkupuo hayo. Maradhi ya mkupuo hayo virus wa kijini.
Ni virus ya kijini.
Kwa hiyo wale ili wasitunyemelee kutufatafata, na pia wanaingia kwenye majumba yetu. We ukija utakutana na hiyo dawa. We ukifusha tu hiyo dawa hamna kitu kinakufuata ovyo.
Corona
Pia ni virus.
la kijini ile. Nani red eye, red eye ugonjwa wa macho unaingia virus ya kijini.
Shetani anafanya kazi yake. Nasema ni hao hao.
Hao hao.
Hao hao. Asikwambie chochote. Kwa hiyo watu wafike tu.
Okay.
Na ndio maana unakuta watu wanazunguka kutafuta hiyo dawa hawapati.
Sawa sawa.
Baadaye dawa zinapatikana kwenye dawa asili.
Okay.
Huko ndo kuna miti ya kuondoa. Wale wenzetu washaitengeneza kisayansi, kwa hiyo haitibu uchawi kule. Kwa sababu kule hakuna aspirini inayotibu uchawi wala pana ndio inayotibu.
Kule haitibu uchawi. Isipokuwa inatibu
Kichwa cha upepo ule kitaondoka na miti.
na miti halisi.
Sisi tunatumia miti halisi ambayo umesaga au majani kama hivi unavyoyaona miti. Chuma miti yako hii hapa, labda ni mvumo, nachemsha mimi, una kitu kibaki naondoka.
Sawa sawa.
Mkunazi kiuchemsha mimi hapa kunywa na kuoga, unaondoa maradhi.
Okay.
Kwa sisi hapa tuna miti ya kuondoa sihiri, yani kuondoa machawi. Nimezungumza kindani zaidi ya miti 99.
Miti 99.
Miti 99.
Na hiyo miti ya maana.
Alafu nikishasema miti 99 hapo na wewe utakuwa umepata jibu.
Miti 99.
Miti 99 ya kuondoa uchawi tu. Yaani pigo la uchawi aina zozote.
Miti 99.
Miti 99 hiyo, ifikirie vizuri.
Kwa mimi ambaye nawaza mbali, nimeshawaza kitu, ndio maana nikauliza miti 99. Hata wewe mwenzangu.
Hiyo miti 99 hiyo kazi yake ni kupiga sihiri tu. Yaani kwa sababu hiyo tunasema inapiga fitina za Masihi Dajjal.
Okay.
Uchawi unatokana na Masihi Dajjal. Shetani anatengeneza kazi yake. Kama unavyoona watu wao, kwa nini watu wana labda mtani samee, wengine wanazini, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Mwizi kaiba, mwizi kaiba, hakuiba kwa matakwa yake shetani.
Sasa kusamehe ndio ukweli, ndio ukweli wenyewe.
Sasa tunakataje?
Hata kuzini yule ni shetani. Ndio maana sema shetani kanipitikia.
Shetani kashawaingia, kanipitia. Kwa hiyo tunaamini kwamba uchawi pia ni shetani.
Okay.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ipo miti aliyoiandaa kwamba hiti hii hapa 99 hii inapiga wale na inawapiga kweli washirikina. Hiyo miti 99 inawapiga kweli washirikina.
Kwa kutuonyesha, kwa kumalizia, Dasaumu, muda ukiwa umetukimbia sana, kwa kutuonyesha na kumalizia, unakuta mtu anatafuta sana maisha, anatafuta sana hela, anafanya kazi kubwa, lakini mwisho wa siku hamna kipato.
Hao ndio mauleti sasa. Ndio hao washirikina.
Yaani kama mimi hapa natafuta hela, mfano najitolea mfano, unatafuta pesa, kazi kubwa, mwisho wa siku hakuna chochote na hakuna chochote unachokifanya.
Hapo sasa hiyo umeshaekwa nyota ya moto na upepo. Muflisi hiyo. Wewe unaona kimbunga kile kinageuzwa kile, wewe watu wanakuingizia mwilini. Kikija kinaondoa chako na cha wengine.
Ila
Yaani unaweza kukuta kampuni ya mtu umekuta ni tajiri bilionea na pesa zake, umeingizwa wewe tu unakuta kipupo kishaingia. Unajua kuna watu wanaishi na nyota za kipupwe na kiangazi. Kuna watu wanaishi na kipupwe na kiangazi.
Maana yake ni
Mafuriko yale sura yao mtu ana nyota mlango wa 8. Wewe sasa ushachuka na muflisi, hamna kitu hapo.
ina maana gani? Mlango wa 8 muflisi, mafuriko muflisi, kiangazi muflisi,
Muflisi, hizo nyota zipo watu, lakini ni za kuwekewa, sio za kuzaliwa nazo.
sio za kuzaliwa nazo. Kwa
Mwenyezi Mungu anapotuumba ametuweka hapa duniani, kila mtu kapangiwa riziki yake.
maana nampiga picha yangu anajitahidi sana kutafuta hela, anatoka kitambi, lakini mwisho wa siku ukimwambia nipe 50,000 tu shughuli.
Hakuna kitu, yani upepo huo ushapita.
Haya, nashukuru.
Utakuja hapo utapata dawa, na dawa moja nzuri sana, yani inaondoa hizo shida kabisa.
Hizo shida kwa muda gani?
Wewe siku 7 tu yani.
Siku 7.
Kama una nyota zako za ajabu ajabu zinakwenda. Yani kukosa riziki sasa, hiyo mipango ya Mungu.
Okay. Haya, tunashukuru ngoja tuongee.
Haya, asante, karibuni sana.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Swahili, nilitolea mfano hapa, nampiga picha yangu anaitwa Bwana Macha, anajitahidi kutafuta pesa, lakini mwisho wa siku utamkuta anaishia na kitambi tu kwa vyakula mbalimbali, lakini ukimsearch mfukoni si kama na mtuhumu, ila inawezekana naye tayari kashapigwa na kitu kinachoitwa muflis ama mlango wa 8. Ndugu mtazamaji wa Swahili TV, ilikuwa ni elimu ndogo tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kujua vitu vingi. Maana kuna watu wanasema kwamba mimi ikifika Ramadhani kama mtaalamu wa tiba asili ama make hawafanyi kazi. Sasa tunakuwa na mashaka kama wewe ni mtaalamu wa tiba asili au unatumia vitabu vya dini ya Kiislamu, kwa nini ushindwe kuhudumia ama kumhudumia mtu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ingalikuwa unajinasibu wewe unamtibu mtu kwa kupitia Qur'ani. Qur'ani ndani ya Ramadhani ndiyo inayotibu kwa sababu imeshushwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani Qur'ani. Kwa hiyo ukisema ninafunga ofisi kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani na unatibia kupitia Qur'ani, watu wengi wanakuwa na mashaka. Lakini Daswaumu Mshewa au Swaumu Karama Hebo wao wamesema wazi kabisa kwamba sisi tunatibu muda wote kwa sababu tunategemea Qur'ani kwa asilimia kubwa, kwa kutegemea miti ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani ile, na anatibu kila aina mtu, hana mipaka. Ijumaa akienda msikitini pale, ila akirudi kazi inaendelea. Ni wazi kwamba ni kazi ambayo haina mushkeli. Ingekuwa ni kazi ya mushkeli, automatically mtu angekuwa na wasiwasi wa kufanya kazi, yani kufanya kazi kwa masaa fulani. Lakini kwa Dr. Swaumu Karama masaa 24. Na jingine ameweza kuzungumza, ametoa ofa kwa watu 200 ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kuhusu watu wanaodanganywa sakata la nyota, sijui una nyota fulani, una nyota fulani, ama nyota zao za punda, za ndege, sijui za nani, za ng'ombe, za paka. Dr. Swaumu Karama ametoa ofa kwa ajili watu wenye matatizo wanaona mambo yao hayaendi sawa kuja kushughulikiwa hususan kwenye sekta hiyo na sekta nyingine yoyote. Kikubwa amesema anapatikana Kibugumo, na kama alivyoweza kutaja mawasiliano yake, na hapo chini tutaweka ofa ya kuweza kuweka mawasiliano yake. Mimi ninaitwa Bwana Ahmed Kombo, niseme mwanzo wa kipindi hiki Ama mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Tibu maisha yako, unahangaika sana na riziki, basi njia nyepesi tumeweza kukuletea mtaalamu wa tiba ambaye si mtu ambaye anagusisha na mambo ya kishirikina. Hapana, mwenyewe kaweza kuuliza na tumeweza kumuuliza bila kupepesa macho, hutumiwa vitu fulani, akasema yeye hatumii chochote bali anamtegemea Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ameweza kutoa ofa kwa watu 200 kuweza kuja kutibiwa bure. Jina langu naitwa Ahmed Kombo, niseme usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Nyuma ya kamera ni kijana wangu Vincent Macha.